Kiuno chenye chembamba wataka kulingalinga. Kutoboa bisibisi eh. Na iwe mara ya mwisho hapa kukanyaga hapa. Ole wako nikukute mtaani hapa. Wa shemeji. Wajinga wanakuja mtaani hapa kujaza upumbavu. Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa shehe.
Kwambie.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. فاستأنسي بالمنع وارعي حقه.
Kama nilivyokupangilia majuzi. Ule mwenendo sijui umeuchukuliaje mwenzangu.
Sawa, ngoja kwanza nifikirie, siwezi nikakurupuka kwa sababu mimi nimeolewa, ni mke wa mtu. Sijui umenielewa.
Mimi nishakuelewa, ila katika kufikiria kwako fanya chapo basi, kwa sababu mwenzio ndo nishakuelewa hivyo, na nataka nikutoe katika maisha ya taabu kama nilivyokuelekeza. Wewe usijali, kitu chochote ambacho utakihitaji kwangu mimi niko tayari kukuhudumia. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Si unajua tena mimi mke wa mtu na mazingira tuliokaa haya sio mazuri. Kwa hiyo tutaongea tena siku nyingine.
Basi haina shida. Ila sema hapa kuna kihela kidogo nataka nikuachie, alafu hiyo siku nyingine tutazungumza vizuri kabisa. Sawa? Sawa.
Sawa.
Si Mwamu? Imekuwaje? Wa Mwamu,
Oya beach boy, kuna nini kinaendelea?
Hamna chochote hapa, kuna amani tu, hamna chochote shehe.
Hakuna chochote. Hakuna chochote, mmejibanza kichocholoni hivi. Afu unasema hakuna chochote. Oa mwamu. Oa mimi sielewi ujue. Yaani ilikuwa nawachola tu tangia muda huo. Mpaka mnapeana hela. Kwanza zile hela ilikuwa za nini zile? Eh?
Zile hela.
Ile hela ni ya kikoba, amenipa ya kikoba.
Oa onge moja basi eleweke. Nyi vipi? Oa mwamu, kwanza huyo nani?
Huyu ni rafiki wa mume wangu.
Mbona mimi simfahamu? Kwanza shehe gani? Ndio mashehe wa mchongo hawa.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. We kijana, mbona unapotea namna hii?
Oa, usinipandishie sauti kama hivyo wewe. Unaona silaha chini? Oa, nitakuchakaza dakika mbili nyingi. We. We vipi we? Nisikilizeni. Kija kugundua kati yenu kuna mchezo unaendelea. Oa, mnazana nyinyi. Wote nyinyi wawili nyinyi. Afu mwamu, inuka mwanangu toboe. Faster wewe unakaa na watu hawaeleweki wewe vipi wewe? Oa, nisikilize kwa makini. Nikija kukuona tena hapo umekaa na shemeji, oa, nitachokufanya. Nitachokufanya oa. Kumbe una mali. Ona nimiishi.
We kijana, nipatie simu yangu.
Nikupatie simu.
Upande nikapiga.
Afu sikia. Yaani kuchukua hii simu hii, wewe una bahati. Ilikuwa nishakata sikio au pua hiyo. Kwanza tembea. Tembea mambo mboye. Wewe vipi wewe? Unakaa na wanawake za watu wewe.
Kumbe huyu ndo mwizi wangu, leo atanikoma.
Sasa ameenda wapi? Ameondoka hajaniaga.
Na kati sheria ya dini anaijua. Ndo wanawake wetu wa sasa hapa. Sina jinsi. Lakini mke wangu mwanzo hakuwa hivi, ila kwa sasa amebadilika sana. Sio ana shida gani sasa? Au si vishawishi za wanawake wenzie?
Kazi. Kazi. Oscar.
Naam.
Unaitwa na mwenyekiti kule.
Kuna nini huko?
Mimi sijui amenipa tu maagizo nije kukuambia kwamba unaitwa.
Sawa, nimesikia, asante.
Sawa. Mimi natoka.
Huu mtihani. Mke wangu ananihangaisha. Mdogo wangu Saidi haeleweki. Huyu itakuwa Saidi. Maana aishe matukio ya mtoto huyu. Mtihani kweli.
Oa mboy.
Oa, nipangilie Jax.
Oa, ile michoro mwanangu. Unamfahamu yule jamaa anaitwa sijui nani, anaitwa Dadadi sijui nani sijui.
Ah, yule mchizi yule anajiita Mchina yule. Anasemaje mboi?
Oh, yule mwanangu katoa bonge la movie.
Oa, movie kali au matango?
Oa, akoseagi yule. Oa, sio poa.
Oa, movie kali eh.
Oa, yule jamaa akoseagi yule.
Au sio? Anafanyaga vitu quality. Waga akoseagi kazi zake, mimi mwenyewe nafahamu kazi zake bora sana yule mzee.
Kabisa. Oa, kwanza tuachane na hayo kwanza. Unajua leo hatujaingiza hata shilingi 100 ujue.
Da, mwenyewe shega. Mwenyewe sielewi. Oa, oa, oa mwanangu. Hela chai mwanangu. Sikia. Muda usiku mwanangu. Tunawahi.
Oa, afu.
Fuatilia. Yule mchumba kashajikoroga. Kashatupa hela ya kula mtu.
Oa, vipi?
Sawa.
Ah, shega. Subiri basi, subiri. Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani, kwani vipi mbona na mapanga?
Unaogopa upanga? Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Sasa una simu hapa?
Sina simu.
Oh. Unakosaje kuwa na simu mtoto mzuri kama wewe? Unakaa mtaa gani?
Nakaa Shauri Moyo.
Shauri Moyo?
Yeah.
Ah. Nikiwa na shida na wewe nakupatapataje labda?
Kwani kuna tatizo?
Sikia.
Niache bwana.
Oa mwana.
Oa vipi baba? Mbona kama kinyonge mwanangu? Kuna nini mboi?
Ah, kawaida tu.
Vipi maokoto hakika au?
Ah. Mwanangu maokoto, ah, nimefeli mwanangu.
Mifeli kivipi sasa?
Ah, achana nayo. Ah.
Ustazi.
Naam.
Salamu alaykum Sheikh.
Naam, wa alaikum salam. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, labda wewe.
Safi, amani kabisa.
Nashukuru Mungu. Sasa ustazi, na mazungumzo kidogo na wewe.
Naam. Ndiyo. Basi inshallah karibu tukae hapa tuzungumze.
Sawa sawa. Samahani sana ustazi kwa usumbufu.
Bila samahani.
Naam. Mi ujio wangu hapa ustazi, kuna jambo fulani hivi nataka nikusaidie.
Ndiyo. Aha. Jambo gani tena hilo shehe wangu?
Unajua ustazi, mimi nakuonea huruma sana kwa hiyo kazi unayofanya ya kufundisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Naona unafanya kazi kubwa alafu ujira wake mdogo sana. Kwa maana nataka nikusaidie, kuna kazi nataka kukupa, ila hiyo kazi inabidi uachane na hiyo kazi unayofanya wewe hapo kwa sasa.
Kazi gani hiyo shekhe wangu?
Usijali. Wewe niambie tu kama uko tayari kuachana na hiyo kazi ya kufundisha, then nitakwambia kazi gani unatakiwa kuifanya.
Sasa shekhe wangu, hilo kwa upande wangu mimi litakuwa gumu, kwa sababu mimi nawafundisha vijana, ingawa kipato nachokipata sio kikubwa, lakini nataraji malipo kwa Allah. Kwa hiyo niko tayari kuendelea na hii kazi yangu kuliko kuendelea na kazi ambayo siifahamu na haina manufaa ya kesho kwa Allah. Laiti kama ingekuwa na manufaa kesho kwa Allah.
Sasa ustazi, uko kesho kwa Mungu wewe unakujua?
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema wapi? Una ushahidi gani?
ushahidi vitabu vya Mwenyezi Mungu si vinaeleza.
Vitabu sawa, unajua hivyo vitabu kaandika nani? Okay, wewe sema unataka shilingi ngapi nikupatie?
Shekhe wangu, nimekwambia hivi, siko tayari kufanya hiyo kazi. Niko tayari tu niendelee kuwa na vijana hapa na wafundisha elimu ya dini, najua ninachokifanya. Kwa hiyo mimi siko tayari kufanya hiyo kazi yako. Unasema sijui ya shortcut, sijui ya maisha kufanya. Hapa tunaishi tu, hapa tunaishi tu muda mfupi tu.
Okay, sawa. Si unapishana na gari ya mshahara, poa.
Siko tayari nayo shekhe wangu.